Kitendo kinachofuata hivi sasa ni utoaji wa heshima za mwisho kwa jemedari wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Inaombwa wahusika wa kuandaa mwili wajiandae tayari kwa zoezi hilo. Na kwa utaratibu tutaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akifuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baadaye Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ndugu wafiwa na wanafamilia kama wapo, Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, marais wastaafu, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Jaji Mkuu wa Zanzibar, viongozi mbalimbali wa kitaifa, waheshimiwa mabalozi, wakuu wa mashirika ya kitaifa na kimataifa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa mashirika ya umma na binafsi, na baadaye makundi mbalimbali ya wananchi mtapata fursa ya kuuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, unaombwa utuongoze katika kutoa heshima za mwisho kwa jemedari wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa vile utakavyoona wewe inafaa, Mheshimiwa Rais, utaruhusiwa kuendelea na majukumu yako mengine ya kitaifa kwa vile utakavyoona inafaa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji wa ZBC pamoja na ewe msikilizaji wa TBC Taifa pamoja na mtazamaji wa TBC 1, tayari ile shughuli ya kuaga mwili wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiyo anaongoza viongozi wa serikali, mabalozi, wakuu wa mashirika ya kitaifa, viongozi wa siasa, dini, mashirika ya umma na binafsi, pamoja kutoa heshima na kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivi punde tu Dr. Hussein Mwinyi amemaliza hotuba yake ambapo amemwelezea hayati rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa amesema kwamba tumepoteza mwana mapinduzi mahiri ambaye amesema na tayari Dr. Hussein amekwisha kutoa heshima zake za mwisho kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, akifuatiwa na Mama Hussein Mwinyi, naye anatoa salamu zake za mwisho kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye amelala hapa.
Ambao wote tuko hapa, naomba nitamke maneno machache chache sana, kwa sababu jana ni siku iliyokuwa imeandaliwa kitaifa na hotuba za kitaifa zilitolewa jana. Mheshimiwa Rais, nafasi yako iliandaliwa leo hii kulihutubia taifa ili pia uweze kutuma salamu zako za pole kwa Watanzania wote, wanafamilia ambao pia leo hii wako hapa kwa uwakilishi. Mheshimiwa Rais, mimi niseme tu bado tuko kwenye siku za huzuni toka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipolitangazia taifa kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu, jemadari wetu ambaye ametufikisha mahali pazuri leo hii kututangulia mbele za haki. Pia akaelekeza kuwa tutakuwa kwenye maombolezo ya siku 21, lakini pia bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Nataka nieleze tu kwamba Watanzania wenzangu pamoja na mlioko hapa ndani, lakini pia huku Zanzibar, tuko kwenye huzuni kubwa. Ni tukio lisilokuwa la kawaida sana.
Kuondokewa na kiongozi aliyeko madarakani. Tunajua hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huzuni hii tunayoipata leo ni kwa sababu tulikuwa na imani kwamba tutaendelea naye katika kipindi chote cha uongozi wake kwa mujibu wa katiba yetu, na tutaweza kunufaika na mipango yote ambayo pia imeandaliwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuyaendeleza haya ambayo ameanza nayo na leo yanaendelea kutekelezwa ili tufikie malengo yaliyokusudiwa. Leo hii tunapokusanyika hapa, aliyekuwa rais wetu akiwa amelala mbele yetu, kwa kweli tuna huzuni kubwa, na ndio kwa sababu tunasema hatuna maneno mengi ya kuyasema leo, na mwenye fursa ya kusema leo ni Mheshimiwa Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye baadaye nitamkaribisha hapa aje kulihutubia taifa. Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu, leo hii tuko hapa baada ya kuwa jana ndio ilikuwa siku ya kitaifa ambayo tuliaga kitaifa rasmi pale jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Viongozi wengi wa serikali walioko madarakani na wastaafu wa pande zote mbili za muungano walikuwepo. Kwa inawezekana wengine hawako hapa kwa sababu tayari jana walishiriki. Ushiriki huu na uwepo wetu hapa tunasheneza ile ratiba tuliyoipanga ya kwamba siku moja aliyekuwa kiongozi wetu naye aje hapa ili mpate nafasi ya kumwaga. Na utaratibu tulioupanga hapa kwetu leo, mtapata fursa ya kupita mmoja mmoja mbele ya jeneza na kumwaga. Tunaamini kwa idadi hii haiwezi kutuchukua masaa mengi, lakini tutakuwa hapa hata kama tutamaliza saa 6 usiku, ili mradi kila mmoja anamaliza kiu ya kumwaga kiongozi wetu. Baada ya hapa, kwa kuwa kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo mwili wake utalala Ikulu hapa hapa Zanzibar, na kesho asubuhi mwili utaondoka kwa ndege maalum kwenda jijini Mwanza, na baada ya kesho tunatarajia mwili huu utembee kwa gari kutoka Mwanza mjini kupitia kwenye daraja kubwa lenye urefu wa kilomita 3 linalojengwa, lililobuniwa na yeye mwenyewe. Kesho atapita pale. Lakini mji unaofuata baada ya mto ule au ziwa lile ni nyumbani kwa mama au mke wa marehemu. Kwa pale mwili utasimama kwa dakika 10 ili wazee maarufu walioko pale waweze kusema neno, na pale panaitwa mji wa Busisi. Kwa hiyo mwili utasimama Busisi kwa dakika 10 ili wazee, ndugu wa mke wa marehemu ambao wako pale wataushuhudia mwili ukipita. Utafanya hivyo safari ya kuelekea Sengerema na kuendelea na safari mpaka Geita mjini na kupita na kufika kwenye mji mkubwa wa Katoro, na hatimaye tunaanza kuingia kwenye jimbo ambalo Mheshimiwa Rais ameliongoza kwa zaidi ya miaka 20 la Chato linaloanzia mji wa Bwanga na hatimaye tukafike mjini Chato. Na nasema haya nirudie tu kwa kukupa pole Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na kiongozi huyu. Mimi najua historia yako wewe mwenyewe na yeye. Mmefanya kazi kwa miaka mingi, mmeweza kushirikiana katika mambo mengi, na mimi sisiti kusema mmekuwa kwenye kinyang'anyiro kwa pamoja mwaka 2020 mkigombea nafasi ya urais. Kwa hiyo marehemu ana historia ndefu kwako.
Inawezekana pia kwenye hotuba yako unaweza ukadokeza namna ambavyo unamfahamu, namna ambavyo umefanya naye kazi, ili uweze kutosheleza hisia zako za kumwaga kwako leo hii. Lakini pia nituendelee kutoa pole kwa mke wa marehemu. Tunajua jana tulimpa pole, ni muhimu kuirudia rudia kuonyesha kuwa kwa kweli na sisi tumeguswa na jambo hili. Na hapa kwa kuwa anawakilishwa na mdogo wa marehemu na mtoto wa marehemu, basi wazipokee salamu hizi zetu za pole ili waweze kuzifikisha kwa mama ambaye hakumudu kufika hapa leo. Tulimuomba kwa kweli apumzike, kwa sababu kuanzia jana ile tumeona ana huzuni sana. Kwa hiyo tukamsihi leo apumzike na aweze kutangulia Mwanza, tutamkuta Mwanza. Lakini niendelee kutoa salamu za pole kwa Watanzania wenzangu wote na sisi tulioko hapa tukiwemo. Jambo hili ni zito, tumeona watu walivyoguswa, watu wamejipanga kutoka uwanja wa ndege mpaka hapa, hakuna nafasi hata moja. Tumeona makundi mbalimbali ya watu, watoto wadogo, watu wenye umri wa kati, watu wazima, lakini wakina mama, vijana, wafanyabiashara ndogo ndogo, boda boda, na wao wameusindikiza mwili huu kutoka airport kuja hapa. Hakika kiongozi wetu huyu anaondoka, tulikuwa tunatamani, lakini kwa sababu ni ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi tuendelee kumwombea kila laheri. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nirudie kutoa shukurani kwa wanakamati wenzangu wa kamati ya mazishi ya kitaifa inayoongozwa na mie, lakini pia niko na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed. Kwa kweli tumefanya kazi vizuri na tuna kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia niwashukuru wajumbe wenzangu wanaoundwa na timu ya mawaziri wa pande zote mbili, makatibu wakuu wa pande zote mbili, na makatibu wakuu wanaongozwa na makatibu wakuu viongozi, yule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na huyu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hakika uratibu huu unaendelea vizuri na mimi niendelee kuwashukuru sana. Lakini bila kuwasahau wakuu wa mikoa wenye mikoa yenye vituo hivi, ikiwemo na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye tunaye hapa, kwa namna alivyoshiriki kuratibu tukio hili hapa, yeye na timu yake, sekretariat ya mkoa na pia kamati za ulinzi mkoa na wilaya. Tunawashukuru sana. Bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo pia vinaendelea kufanya kazi yake mzuri ya ulinzi na usalama, na hatoka tumeanza mpaka sasa tunaendelea vizuri. Siwezi kuwasahau kabisa viongozi wa dini kwa dua zenu na maombi yenu. Tumeona pia hata kwaya za dini nazo pia zikiwa sehemu ya waombolezaji, bila kuwasahau wataalamu wa afya ambao wamejenga vibanda huko na Red Cross wanaendelea kuwahudumia watu ambao wanapata tatizo la kiafya. Hakika tunawashukuru sana, vinginevyo tungepata matatizo makubwa ya kuwakimbiza Mnazi Mmoja kupata huduma ya awali na nyie mkiwa hapa. Kazi mzuri, endeleeni, tunathamini mchango wenu. Nashukuru pia vyombo vya habari, kwa kweli mmekuwa nasi toka siku ya kwanza na mnaendelea kuwahabarisha Watanzania. Hata tukio hili mnalirusha duniani kote. Mpaka jana jioni tunazo taarifa watu waliofuatilia tukio la kuaga kitaifa jana Dodoma, zaidi ya watu bilioni 3.9, karibu bilioni 4 walikuwa wanafuatilia tukio la kumwaga mpendwa wetu rais wetu ile jana, na naamini na leo wanaendelea kufuatilia. Hiyo ni kazi yenu mzuri, tunawashukuru sana, endeleeni vizuri. Lakini pia wananchi kwa ujumla wenu, tumeona na nimeeleza kwa namna mlivyojitokeza kupokea mwili na hasa hapa kusubiri zoezi la kuaga, na jambo hili ni kubwa, na sisi tunafurahi kuona Watanzania mnaonyesha mapenzi yenu namna ambavyo mlikuwa mnawapenda viongozi wetu akiwemo rais aliyetangulia mbele za haki, bila kuwasahau wasanii ambao mnatutungia nyimbo za maombolezo na mnapeleka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na nyimbo zenu zitatumika kwa siku zote 21 zikiwatia faraja wa Tanzania na kuendelea kumwombea dua kiongozi wetu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha ili upate kuhutubia taifa na kuwaeleza yale ambayo umeyapangilia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Na mpenzi mtazamaji wa ZBC na msikilizaji wa TBC1 pamoja na mtazamaji, huyo alikuwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mazishi kitaifa. Po tayari amesha kukaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na tumsikilize Dr. Hussein.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ndugu wanafamilia wa marehemu, mwanawe na mdogo wake marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu, Waheshimiwa mawaziri, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi wadogo, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, viongozi wa dini mliopo hapa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana katika kiwanja hiki cha Amani tukiwa na mioyo ya huzuni kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho na kuuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifo chake kimeacha simanzi na huzuni kubwa katika mioyo ya Watanzania na wapenda maendeleo barani Afrika. Tangu alipofariki, shughuli mbalimbali za kitaifa zimekuwa zikifanywa ikiwa ni sehemu ya ibada, maombolezo na matayarisho ya mazishi yake yatakayofanyika kijijini Chato mkoani Geita siku ya Ijumaa tarehe 26 Machi mwaka huu. Juhudi kubwa zimefanywa na serikali zetu zote mbili ili kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi wanapata fursa ya kuuaga pamoja na kuonyesha hisia zao za upendo na heshima ya mwisho kwa mwili wa marehemu. Leo yuko hapa Zanzibar na nataka nichukue fursa hii niwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuuaga mwili wa mpendwa wetu. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar, tunatoa salamu zetu za pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa marehemu Mama Janet Magufuli, familia ya marehemu, ndugu jamaa na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii natoa shukrani zangu kwa wananchi wa mikoa yote ya Unguja na Pemba kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuaga mwili wa kiongozi wetu mpendwa aliyekuwa mstari wa mbele katika kuimarisha maisha ya Watanzania kwa misingi ya haki na usawa bila kujali dini, kabila, rangi wala jinsia. Ndugu wananchi, kifo cha mpendwa wetu kimeleta fadhaa, simanzi na wingu kubwa la huzuni kutokana na mapenzi makubwa tulionayo kwake, kutokana na mambo mbalimbali ambayo marehemu aliyafanya kwa nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hakika tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Marehemu Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake. Alikuwa na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa zaidi za maendeleo kwa kutumia rasilimali tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kupata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu nyinyi wenyewe itatoa faraja japo kidogo kuliko kama mwili wa marehemu ungezikwa bila ya kupatikana fursa ya kuuaga. Bila ya shaka mkusanyiko wetu huu unazidi kugusa na kuthibitisha hisia zetu za upendo tulizokuwa nazo kwa marehemu rais wetu. Tuendelee kumwombea dua na kumkumbuka kwa wema usiomithilika aliyotufanyia na kwa mambo mazuri aliyotuachia na kuifanyia nchi yetu. Ndugu wananchi, bila ya shaka tutakumbuka kwa jinsi alivyojipambanua katika kupigania haki za wanyonge na matumizi bora ya rasilimali za Tanzania kwa maslahi ya Watanzania. Tutamkumbuka kwa jinsi alivyokuwa amejizatiti katika kudumisha muungano wa Tanzania pamoja na kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Tutamkumbuka kwa miradi mikubwa ya maendeleo aliyoitekeleza ndani ya kipindi kifupi cha utawala wake. Tutamkumbuka kwa hulka njema aliyokuwa nayo ambayo ilitawaliwa na ucheshi, uchamungu, bashasha, huruma na mapenzi makubwa kwa Watanzania wote. Amefanya kila linalowezekana katika uongozi wake katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama na yenye utulivu. Tutamkumbuka kwa uongozi wake mahiri na uliotukuka hasa katika kupigania haki za wanyonge na kulinda rasilimali za nchi yetu. Tutamkumbuka kwa uongozi wake kwenye vita dhidi ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu na uzembe, ambapo alipata mafanikio makubwa katika kujenga uadilifu katika jamii na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Ametuaga akiwa ameiacha nchi yetu ikiwa katika hali ya amani na utulivu wa kupigiwa mfano barani Afrika na duniani kote. Kwa hakika katika maisha yake yako mambo mengi ya kujifunza kinadharia na kivitendo yatakayokumbukwa na viongozi, wanafalsafa, wanasiasa, wachumi, wanasayansi na wataalamu wa kada mbalimbali duniani kote. Si rahisi kuyaeleza mambo yote ambayo hayati Rais Magufuli aliwafanyia Watanzania. Hayati Magufuli alikuwa ni hidaya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hakika kifo chake kimetuachia majonzi na simanzi ndani ya nafsi zetu. Hivyo ni vyema tukazidi kuyakumbuka, kuyaenzi na kuyafanyia kazi kwa bidii mazuri yote aliyotuachia, ikiwa ni pamoja na umoja, amani, upendo na mshikamano miongoni mwetu, mambo ambayo alikuwa anayasisitiza wakati wote wa uhai wake. Kubwa zaidi ni wito wake kwetu wa kututaka mara zote tumtegemee Mwenyezi Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo. Ndugu wananchi, tuna wajibu wa kuyaendeleza maono yake, mipango yake na mikakati aliyoianzisha ya kuwaletea maendeleo zaidi wa Tanzania. Tuendelee kuwa wamoja na wenye kushikamana na wenye subira katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mpendo wetu alibeba sifa za pekee za uongozi na ubinadamu ndani na nje ya nchi yetu.
Mwili wake upo mbele yetu, tunauaga kwa safari yake ya mwisho. Kwa hakika wajibu wetu sote ni kumwomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kumpa moyo na kumwahidi ushirikiano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kufanikisha majukumu yake ya kuwatumikia Watanzania. Binafsi ninamtambua fika kwamba ana uwezo mkubwa wa kuyafanikisha majukumu yake mapya kutokana na uzoefu wake mkubwa wa kisiasa na wa kiuongozi katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutahakikisha tunampa kila aina ya ushirikiano katika kuyafikia malengo yaliyoachwa na marehemu na yale yote atakayoanzisha kwa lengo la kuiletea maendeleo nchi yetu. Ndugu wananchi, namwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi, na sisi sote atupe subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba na maombolezo. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.